Watakaofanya vitendo vya utovu wa nidhamu bungeni na huenda adhabu ikaongezeka maradufu kwa watakaoshindwa kuzingatia kanuni. Ndugai ambaye amewasili nchini Agosti 24 akitokea nje ya nchi kwenye ziara Nigeria, Dubai na Iran, amesema vikao vya bunge lijalo vinatakiwa kuanza Septemba 5 mwaka huu na safari hii kanuni zitazingatiwa zaidi.
Nachoweza kusema ni kwa yale ambayo baadhi yao wanayafanya mle bungeni, wengine tunawatoa nje kwa siku kadhaa, na bahati mbaya unajikuta tena hao hao wakati mwingine tena umelazimika kuwachukulia hatua. Mpaka sasa tumefika mahali pa kuwafungia wengine mwaka mzima, na kwa jinsi tulivyochoka, wakirudi na wakaendelea na jeuri yao, msishangae mkaona adhabu hizo zinapanda tena zinakuwa kubwa zaidi kuliko hata hizo, kwa sababu kwa kweli tumechoka. Tunachotaka mtu afike bungeni afanye kazi yake ya ubunge. Sisi hatumzuii mtu kuwakilisha wananchi wake. Hakuna mtu amewahi kuomba kuzungumza pale bungeni, mimi kama spika nikamnyima kuzungumza. Tena nalinda dakika zake mpaka mwisho. Tatizo ni pale unapoacha jukumu lako la msingi, unaanza kufanya vurugu za ajabu, unazuia shughuli zote za bunge.
Katika hatua nyingine, Ndugai amepokea mwaliko wa chama cha hiari cha mabunge ya Afrika kwa nchi zinazozungumza lugha mbalimbali ikiwemo Kifaransa, Kireno na Kiarabu. Mwaliko huo uliwasilishwa na spika wa bunge la Guinea Bissau, Cipriano Cassamá, akiwa ameambatana na wabunge wa bunge hilo kutoka nchi mbalimbali. Kando na mwaliko, ugeni huo pia umemkabidhi Spika Ndugai kanuni na sheria za bunge hilo kama kitendea kazi.